Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza lilibaini kuongezeka kwa matukio ya ajali za barabarani ambazo ajali hizo hujitokeza nyakati za usiku na wakati mwingine mchana, na ajali hizo zinasababishwa na baadhi ya madereva ambao bado wameendekeza tabia ya kunywa pombe na kulewa, kisha wanaendesha vyombo vya moto vinavyotembea barabarani na kusababisha ajali. Ndugu zangu waandishi, ajali za barabarani zinaleta madhara makubwa ambayo ni pamoja na watu kupoteza maisha, watu kupata majeraha na wakati mwingine uharibifu wa vyombo na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Katika operation hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wameendelea kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kama ifuatavyo. Majira ya saa 1 dakika 15 aliendesha gari namba T 226 DPV aina ya Subaru Forester. Pia alikuwa amelewa chakali na kusababisha kugongwa kwa miundombinu ya barabara, hivyo naye amefungiwa leseni yake ya kuendesha gari na vyombo vingine vya moto kwa miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Mwingine anaitwa Mwita Marwa Warioba, ana umri wa miaka 53. Huyu kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Kiseke wilaya Ilemela. Tarehe 21 mwezi wa saba mwaka huu, ilikuwa ni saa 10 za alfajiri, aliendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota akiwa amelewa. Pia dereva huyo amefungiwa leseni yake ya kuendesha gari kuanzia kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia tarehe ya leo. Dereva wa 11 anaitwa Peter Pamba Peter, umri wake ni miaka 29. Huyu dereva na mkazi wa Nyegezi alikuwa anaendesha gari namba T 366 EGX aina ya Toyota akiwa amelewa na alijaribu kuyapita magari mengine na kusababisha ajali kwenye basi ambalo ni namba T 362 DBV kampuni ya Geita GTA aina ya Dragon Bus. Dereva huyu pia amefungiwa leseni yake kwa kipindi cha miezi 3 kutoka tarehe ya leo. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linazidi kutoa wito kwa wananchi, hasa madereva, kuacha kuendesha vyombo vya moto barabarani wakiwa wamelewa, na linawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa askari wa Jeshi la Polisi wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, ili kurahisisha kazi za usimamizi wa sheria za nchi.